Tutakapokutafuta kwa moyo wetu wote ukaonekane.
Huyu ni ana dhambi sawa, hata nyie mna dhambi za siri.
Sisi mama tunaua.
Hakuna kumuua huyu kijana, hakuna kumuua, hakuna, hakuna.
Tunaua. We mama huwezi kutuzuia, tunaua. Naenda kuchukua petroli na kiberiti.
Nitachukua Biblia na kuapisha.
Mpaka Qur'ani chukua.
Mungu wangu, sikubali, sikubali. Hawezi kumuua huyu mtu. Ni kweli ameiba, ni kweli toyo ameshachomwa, lakini bado ana uwezo wa kumrudia Mungu na kubadilika.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Jana tarehe 6 katika maeneo ya Sekei kwa Shabani pale kuna vijana wawili ambao walikwapua simu ya dada mmoja akiwa anaenda kanisani, lakini kwa bahati wakati wanapita kwenye daraja gari moja ikawa imebana, kwa hiyo wakashindwa kukimbia. Kijana mmoja akakimbia, mmoja akabaki. Walikuwa kwenye pikipiki, pikipiki ilichomwa moto, lakini huyo kijana mmoja aliyebaki pia alipigwa sana. Watu wakawa wanataka kumua, lakini alitokea mama mmoja na klipu yake unavyoiona, anajaribu kumtetea yule kijana asiuawe. Akasema, jamani, kama kuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi basi awe kwanza kumuua. Zile kauli ziliwasaidia na ilisaidia yule kijana asiuawe pale. Lakini mwisho wa siku mama hakuishia pale, aliondoka na yule kijana mpaka kituo cha polisi. Kwa hiyo alimkabidhi kituo cha polisi cha Central. Sasa leo tulimtafuta na tumekuja mpaka nyumbani kwake hapa. Kumbe yeye ni mchungaji, anaitwa Mchungaji Salome Laurent Kikoti, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God maeneo ya Kitiangare, maeneo ya Kimandolo pale hapa jijini Arusha. Tumepiga naye stori nyingi, lakini vile vile Mheshimiwa mbunge wa Buchosa alicomment katika comment mbalimbali kwenye video ile ya mama aliyozungumza kwamba kesho aende kwenye tawi lolote la CRDB ambalo liko Arusha hapa, meneja ampigie mheshimiwa, halafu atafanya kitu kwa ajili yake, na namba zake tumeziweka hapo. Ukiwa na chochote unaweza ukamsaidia, kwa sababu pia amesema yeye ni mchungaji, ana kanisa, kanisa lake ni la maturubali, hana hata speaker, anatumia mdomo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda kupitia hili Mungu anaweza akamkumbuka kwa namna moja ama nyingine. Tumezungumza mengi, lakini moyo wake namna anajitoa kwa watu na si kwa kijana tu, kumbe amekuwa akisaidia watu wengi zaidi. Mahojiano yake ni haya na nikukaribisha sana kumsikiliza.
Naitwa Mchungaji Salome Lawrence Kikoti wa kanisa la TG Kanani Mpya ambalo liko Ngaranumbe Kitiangare. Bado ni kanisa changa, ndio nahudumia pale.
Klipu yako mama imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha unamtetea kijana mmoja. Kwanza jana ulikuwa unatokea wapi na ukakuta lile tukio?
Nilikuwa natokea kwenye kikao cha chama cha wakina mama ambacho WWK kanisa la section ya Kimandolu, na tulikaa pale tangu asubuhi. Mimi niliingia saa 3 mpaka saa ile saa 7 ndio tulitoka, ndio tukakutana na hilo tukio la huyo kijana. Lakini baadaye nilivyoona pikipiki imechomwa moto, nikarudi kule ndani nikafanya maombi kwa dakika 10. Baadaye natoka nikakuta huyo kijana wanataka kumchoma moto, lakini nikaona ni size ya kama vijana ambao ni vijana wangu, ndio nikatoka kwa haraka kutaka kuzuia lile jambo, lakini Mungu alinisaidia nikaweza kuzuia, na baadaye nikampeleka Central.
Pale wakati umefika, watu wengi walikuwa wanatamani mama, wengi walikuwa wanatamani kijana achomwe. Wewe peke yako nadhani na dada mwingine pembeni ukasema jamani, msimchome, msimchome, na wengine walikuwa wanakuvuta ukawa unataka kabisa kugombana hivi.
Ndio nilikuwa nagombana kwa sababu niliona hiyo sio dhambi ya kuua mtu, niliona ni dhambi ambayo amefanya, na wengine wanafanya dhambi kubwa kuliko hizo. Nikawaza nikasema, sasa mimi kama mchungaji ninahitaji washirika, lakini pia tunafundishaga washirika wenye dhambi kubwa, wenye dhambi mpaka za kuua, lakini wanatubu na wanamrudia Kristo na wanakuwa wachungaji. Wako wachungaji wengi waliotolewa huko kwenye hilo giza wakaletwa kwenye nuru, Na wanamtumikia Mungu kwa raha. Na ukitaka kuhakikisha hilo, ongea na mchungaji mmoja anaitwa Paulo Macha. Yeye anasema alikuwa anaiba kabisa, na lakini Mungu alimuokoa kwa njia ya ajabu, na sasa hivi ni mchungaji mkubwa anaendesha Injili. Kwa hiyo nikaamini kwamba hakika inawezekana huyu kijana akatubu na akaokoka na akawa mtu mzuri. Kwa hiyo nikapambania tu ile hali ya kutaka kumuokoa pale ili apone tu na ile mauti, maana niliona kabisa pale yule kijana alikuwa na dakika 5 tu za kufa. Nilikuwa nahesabu tu dakika 5 wangewasha kile kiberiti basi, maana tayari walikuwa wameshamwagia petroli. Na ndani ya ile petroli nikaona tu kama vile sasa walikuwa wanasubiri atakayezubaa kidogo wawashe ule moto. Na mimi nikaenda pale kwa ajili ya kuzuia. Na Mungu akanisaidia, maana nilienda kwa njia ya maombi. Mungu akanisaidia, nikaweza kumsaidia yule kijana, nikamchukua, nikamweka kwenye bajaji, nikaenda naye mpaka pale Central, nikakutana na mapolisi, nikawaelezea. Baadaye tukaandika taarifa pale polisi, nikatoa maelezo, nikamaliza, polisi akaniruhusu kuondoka. Basi nikawa nimemaliza.
Kwa yule kijana yeye ulivyompeleka polisi walisemaje?
Polisi walisema kwa sababu umeshamleta hapa tutalishughulikia hili jambo. Basi nikamkabidhi kwenye mikono ya polisi, nikarudi.
Kwa hiyo yule kijana haumfahamu kabisa.
Simfahamu wala sijawahi muona. Simjui. Ile kabisa simjui. Lakini nilikuwa naumia tu kwamba ni vijana ambao wako size na watoto wangu. Yaani ukihesabu miaka ya yule kijana, ukihesabu na miaka ya watoto wangu, jinsi nilivyomuona tu, nikaona kama vile wanalingana na watoto wangu. Nikasema sasa mimi kama mama, mimi kama mtu mzima, nilishaona matukio kama haya huku Kijenge kabisa, mtu akiiba anachomwa na anakufa. Na nilishaona matukio kama mara mbili wakichoma watu. Nikasema huyu kijana ndani ya dakika 5 hizi nipambanie hapa asichomwe, ndo nikamtoa pale.
Jamani, hata Sauli mwenyewe alikuwa muuaji.
Sauli alikuwa muuaji, ni kweli, aliua manabii. Aliua manabii. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema Sauli aliua manabii kabisa. Lakini ndani ya dakika chache alipokutana na Mungu, Mungu akamuonyesha uwezo wake na akawa kipofu. Na baada ya kuwa kipofu pale tayari Mungu akamrudishia tena ufahamu na kumbadilisha jina akaitwa Paulo. Na baada ya Sauli kuitwa Paulo, tayari uponyaji ukatokea kwamba amekuwa mhubiri dunia nzima, akaandikwa kwenye Biblia na ndio tunayemsoma mpaka sasa kwamba alikuwa Sauli lakini alibadilishwa akaitwa Paulo na bado akawa mhubiri dunia nzima, na sisi tunapokea uponyaji kupitia neno. Wangemuua wakati ule alikuwa anaitwa Saulo akiua manabii, hatusingepata historia mpaka sasa. Lakini tunakuja kuona sasa pale yule kijana angefia pale, na mimi ni mzazi, sio mzazi tu, ni mchungaji, naweza kumsaidia kijana akamrudia Kristo. Na sio huyo tu nimewahi kumsaidia. Nimewahi kumsaidia kijana mwingine alikuwa analala pale Mtotemi, anaitwa Matayo. Huyo kijana anaitwa Matayo alikuwa amekuwa kichaa kabisa. Akiona mtu amevaa nguo nyekundu anasema mnataka kuniua, anakimbia. Nikamchukua nikamleta. Kipindi hicho nilikuwa nasali Bethel Christian Center hapo kwenye kanisa la Pastor Askofu Sosi hapo. Nilikuwa niko hapo, nilikuwa bado sijaondoka. Nikakaa hapo kanisani nikamsaidia huyo kijana, nikampeleka saluni, nikamnyoa nywele, nikaanza kumsaidia chakula, nikampa maji akaoga, nikachukua zile nguo alikuwa amevaa maana zilikuwa na chawa, nikachoma, nikamaliza nikamnunulia nguo mpya akavaa. Yule kijana akawa safi. Sasa hivi yuko Dar es Salaam anasaidia na vijana wenzake. Na kila wakati ananipigia simu, mama, nimekumisi, takununulia sukari. Sasa ningemwacha pale Mtotemi, hata mafuriko angekuja angemzoa angekufa. Saa hizi asingekuwepo. Kwa hiyo nimeitwa kama mchungaji lakini kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Nifanyike daraja.
Mwimbaji mmoja akasema utafanyika daraja kusaidia watu wengine wavuke. Na sio huyo tu, mimi nimefanyika daraja na nina kitu kiko ndani yangu kinanisababishaga kufanya hivyo. Yaani siwezi kuangalia mtu akiteseka, siwezi kuangalia mtu akifa. Yaani ndivyo nilivyo. Yaani ndo maisha yangu hayo. Mpaka kufikia kwenda kutaka kusimamisha kanisa ni kwa sababu ya kile kitu kiko ndani yangu, siwezagi. Hata kama nina watoto, hata kama sina chakula, kama hata nina unga kilo 2. Nikiona mtoto mwingine anakufa njaa, lazima nibebe huo unga. Nagawa nusu, lazima uende kwa huyo mtoto ale na nibaki na watoto. Nina watoto ambao nilileta hapa yatima wawili. Wifi yangu alifariki, nikabaki na hao watoto. Hao watoto wawili wa kike. Nilikaa nao hapa mwisho nikaona kama naenda uinjilisti watateseka, nikawachukua nikawapeleka kituo cha watoto yatima, wakawa wanatunzwa. Na sasa hivi ni watu wazima wameolewa.
Tusaidie, wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mimi ni mama wa watoto 4. Mmoja wa kike, watatu wa kiume. Na baba yupo.
Na jana ulisema kuna maneno nadhani yaliwagusa watu zaidi. Ukasema jamani, kama kuna mtu ambaye hajawahi kuiba wala kutenda dhambi, awe wa kwanza basi kumuua huyu.
Nilisema kama kuna mtu ambaye hana dhambi kabisa, kama kuna mtu ambaye hajawahi kuiba, hata watu wengine wanaiba kwa siri, alafu wanataka kumuua huyo aliyeiba hadharani. Nikamwambia kama mnataka basi muueni huyu, kama kuna ambaye hana dhambi kabisa, muueni huyo mtu. Basi mimi simjui huyo mtu, lakini nilisema tu asife mbele ya macho yangu. Na Mungu alinipaga neema ya miujiza. Wakati mwingine hata nikiwa natembea hivi, yani mimi kuna mtu ameumbwa kinamna yake. Mimi nimetembea mataifa, nimeenda Burundi, nimehubiri kule Burundi Bujumbura, nimeenda Mombasa Mikindani kule nimehubiri, nimeenda mpaka Kampala kule Namungoona huko Kampala huko nimehubiri. Nimepanda milima ya Kampala kule nimehubiri, nimeomba kule, nimerudi Tanzania. Lakini kila nikitembea, hata kama ajali inataka kutokea, nikishaikazia macho hivi, hiyo gari haiwezi kuanguka tena. Nikaona Mungu amenipa kitu kingine cha tofauti cha kutisha, ninakiogopa na kitunza. Na wakati mwingine unaweza ukafika mahali pagumu, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako cha kutisha. Mimi ninaweza nikaangalia ajali hivi inataka kutokea, haitatokea. Naangalia mtu hivi anataka kugonga mtu, nikishamwangalia nikisema Yesu, imeisha hiyo. Hagongi wala atajiuliza hivi ilikuwaje hapo, haelewi. Kwa hiyo kuna kitu ndani yangu Mungu ameweka ambacho kinanisaidia mimi kusaidia watu wengine. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu kinanisaidia mimi kusaidia hata familia zingine. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo, na kwa sababu mimi ni mchungaji, nimekuwa nikihubiri sana.
Kwa hiyo kanisa lako umesema linaitwaje?
Linaitwa Kanani Mpya.
Na umeshajenga kanisa?
Nimejenga kanisa la Maturubai. Tunaabudu kwenye maturubai, lakini baadaye najua tu Mungu atafanya njia. Nishaomba, niliomba msaada mpaka nikamtumia na message mpaka waziri mkuu alivyo nani, unaona pale andika waziri. Niliandika hiyo namba ili niwe namuomba hata anitumie tu hata bati mbili niendelee kujenga hilo kanisa. Kwa hiyo na
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba.
Na hii namba alikuja huko Arusha akaitangaza kwamba mtu mwenye shida yoyote anione kwa kupitia hii namba. Kwa hiyo nikaiandika pale, nikasema nitamuomba anisaidie tuweze kulijenga hili kanisa.
Nimeona umeandika kabisa ukutani pale.
Nimeandika kabisa, iko hapa ukutani. Nikasema siku ya siku waziri atanisaidia tutajenga hili kanisa.
Kuna mtu hapa ameandika, yeye ni mbunge wa huko Buchosa, Mwanza. Anaitwa Eric Shigongo. Anasema anayemfahamu huyu mama amwambie aende tawi lolote la CRDB hapo kesho, manake kesho Jumatatu, amwone meneja anipigie simu, asanteni. Kwa hiyo hii message pia imetufanya tu nani zaidi. Lakini nilimuona kuna bwana anaitwa Kiredio Niliona kina Mbosso wote walikomenti kule. Sasa katika hili kesho utaenda CRDB pale.
Ndio. Na nitaenda CRDB kwa kusema najieleza nini.
Yaani unafika tu unamtafuta pale meneja wa CRDB wa tawi lolote. Unamwambia bwana, kuna mtu anaitwa Eric Shigongo, ni mbunge wa Buchosa, ameniambia nije hapa, naomba umpigie simu.
Ndio. Nimwambie naomba umpigie simu.
Naomba meneja ampigie simu Mheshimiwa Eric Shigongo.
Amen. Nitajitahidi, nitaenda asubuhi saa 2. Ndio.
Kwa hiyo si utakumbuka lakini.
Nitakumbuka.
Na wengine ambao wataguswa na hili wafanyeje angalau kama wana sadaka zao na nini?
Kama wana sadaka zao naomba wanisaidie niweze kusimamisha kazi ya Mungu pale Ngaranumbe. Tumejenga kanisa la Turubai. Tunaomba Mungu atusaidie tuweze kusimamisha lile kanisa, tulijenge vizuri na tuendelee kusaidia vijana ambao wako maeneo yale ya Ngaranumbe Kitiangare. Na namsihi Mungu sana atusaidie, maana tarehe mwezi wa 9 tuna mkutano wa hadhara wa kuwaleta watu kwa Yesu, na unakuja kufanywa na wanachuo wa chuo cha Biblia Dodoma. Na si Mungu atende muujiza tuweze kufanikisha huo mkutano mwezi wa 9. Nahitaji msaada mkubwa kwa ajili ya huo mkutano na kwa ajili ya lile kanisa tuweze kulibadilisha.
Namba zako za simu ni zipi? Uzitaje vizuri kabisa, halafu tuambie kwamba mtu akituma imethibitishwa inakuja jina gani?
Inakuja Salome Lawrence Kikoti. Namba ya kwanza ni 0759638306. Hiyo ni ya kwangu, na namba nyingine ni 0764236573. Majina yote yanakuja Salome Lawrence Kikoti.
Mama, sisi hatuna cha kusema, tuseme nini sasa? Tumekuja mpaka huko milimani, tumekufuata sisi.
Mimi nawashukuru kwanza kwa moyo wenu mzuri. Ninajua Tanzania itapona. Na Tanzania inaenda kupona kwa sababu tutasaidiana kwa ajili ya kuwasaidia vijana wamjue Mungu na waache njia mbaya, waache dhambi, waache kuvuta bangi, waache kula madawa ya kulevya. Mungu awasaidie wageuke, maana vijana sasa imekuwa kama wanapofanya vile wanaona kama ni fashion, lakini wanateseka na mwisho wake kinakuja kuwa kizazi kingine kibaya, kizazi kilichoharibika. Sijawahi kukusikia, mume wangu ndo alikuja jana akaniambia, hivi umemjua huyo ambaye umeona anachukua video huko? Nikamwambia mimi simjui. Nikamjibu tu simjui kirahisi hivyo. Lakini baadaye akaniambia huyo mtu anaitwa Kusaga. Umeenda kuchukuliwa na mambo ya redio, utajua sasa. Sasa nikamwambia mimi sijakosa kosa lolote. Nilikuwa namsaidia tu mtu asife basi, na kama watanichukua wanichukue tu, nitajieleza kwamba nilikuwa nasaidia mtu asife basi.
Haya, mamangu, unawashauri nini watu ambapo wanakosea wasijichukulie sheria mkononi?
Wakati mwingine unakuta hata huyo mtu hajakosa, ni ile tu kwa sababu alikuwa na mwenzake. Ukumbuke yule kijana alikuwa na mwenzake, mwenzake ndio aliyekwapua pochi akakimbia nayo. Yule mwenzake alivyokimbia, toyo ikawa haina mafuta, ikaanguka pale, na yeye akaanguka pale. Wakamchukua huyo ambaye hakukopoa chochote, wakaanza kumpiga, na pale pale walikuwa wanamuua. Na nilivyoangalia nikasema, Mungu, hata Nyerere mwenyewe hakuwahi kuruhusu watu wauawe. Alikuwa anasema mtu akiwa na kosa aingizwe, ahojiwe, afungwe. Kama kifungu chake kitahitajika ni wa kuuawa, basi rais ataamua. Lakini mpaka Rais Nyerere akuamua mtu afe, hakutaka watu wafe. Na Tanzania Mungu ametusaidia, tunapendana. Mimi nimeenda nchi za Burundi nikaona watu wanauanaga hata mtu na ndugu. Lakini Tanzania hatunaga hicho kitu. Hata Tanzania ukikuta mtu ameanguka unambeba, unampeleka hospitali.
Tanzania, yani Mungu ametupa neema ya kushikamana. Mungu ametupa neema ya kupendana hata kama umjui huyo mtu. Yaani hata kama umjui kabisa, huyu umemkuta ameanguka, unambeba unampeleka hospitali.
Kwa hiyo watu tusiwe rahisi mikono yetu kumwaga damu za watu.
Yaani hicho kitu cha mambo ya kumwaga damu za watu Tanzania, Mungu akiondoe. Na nilikuwa napenda hata rais akemee kabisa, aseme mtu yoyote atakutwa anateka mtu pasipo sababu au mtu anaua mtu pasipo sababu, hata kama kuna sababu, mtu huyo apelekwe kwenye sheria, sheria imhukumu. Maana Tanzania hatujawahi kufikia hapo. Kipindi hiki cha sasa hivi kimekuwa kipindi kibaya, mtu anatekwa, anapelekwa sehemu utajua amepelekwa wapi, mwingine anatekwa anapigwa, mpaka saa ingine unasema sasa haki Tanzania inapatikanaje? Kwa namna hii haki iko wapi? Mtu amepigwa kisa amekosa nini? Ametekwa, ameenda kupigwa, eti yuko chama fulani. Hicho chama ndio kinaua mtu aache familia na watoto. Wale watoto wanaishi maisha gani? Wale watoto ndio hao wanakuja kuwaga wabaya. Asema hata baba yetu aliuawa, hata baba yetu alitekwa. Wale ile familia inakuja kuwa na ile roho ya kisasi. Mungu hapendi. Ndio maana amesema katika ile Matendo ya Mitume 3, akasema hivi, akasema tubuni mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, uje wakati wa kuburudishwa. Wakati huu ndio wakati tulikuwa pale Dodoma tunafanya maombi ya toba. Tumefanya maombi ya toba pale Dodoma mpaka watu wametoka Uganda wamekuja pale kwa ajili ya maombi ya toba ili Mungu arehemu Tanzania, kwa sababu kumetokea mambo ambayo hayajawahi kutokea miaka mingi hapa Tanzania. Tukaingia toba pale Dodoma, makao makuu, kanisa la KKKT pale Dodoma. Nilikuwepo pale, nimekaa pale kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Tumekaa pale tunafanya tu toba kwa ajili ya Tanzania na vitu vilivyotokea Tanzania ambavyo havijawahi kutokea.
Mama, mwisho kabisa, kwa yule ambaye atatuma chochote sadaka yake, natamani tupate maombi tu hata kwa dakika moja. Yule kijana wakati jana mkiwa kwenye bajaji alikwambiaje?
Alikuwa ananiambia niruhusu niruke nikimbie, nikamwambia usikimbie kwa sababu nataka kukusaidia.
Alitaka aruke kwenye bajaji.
Anataka aruke kwenye bajaji akimbie, nikamwambia nataka kusaidia, ukiruka kwenye hii bajaji unakufa. Ukiruka kwenye hii bajaji kuna watu wanakuja nyuma na toyo. Hao ndio watakao kupiga na watakuulia hapa hapa barabarani. Kwa hiyo nikamshika mkono nikaenda naye mpaka Central, nikaingia naye ndani Central, nikawakabidhi wale mapolisi. Tilia ili nimsaidie amrudie Mungu. Na vijana wanaoambatana nayo pia wamrudie Mungu. Mimi nafanya injili mpaka barabarani.
Alisema anauza gongo.
Anauza gongo sawa, lakini hakuna kisichowezekanaga kwa Mungu. Nitamuombea, nitamtembelea, nitaongea naye na atamrudia Mungu. Basi mimi napenda niwaombee vijana wote. Hata leo kanisani tumeombea wao vijana wote waliokuwa wanaenenda kinyume cha Mungu. Nikawahadisia jinsi nimetembea hapo Ngaranumbe, nikaona jinsi vijana walivyo, nikasema Mungu ikomboe Tanzania na wakomboe hawa vijana. Kwa hiyo nikawaombea, lakini hata sasa naweza tena kuwaombea kwa upya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, nainua mikono yangu mbele ya kiti chako cha rehema. Ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania, lakini naomba rehema pia kwa ajili ya Arusha. Ninaiombea Arusha sana Mungu. Airehemu Arusha, aihurumie Arusha, aiponye Arusha. Awaponye watumishi watakaosimama hapa Arusha kwa ajili ya kusaidia watu wamgeukie Mungu. Watu wa Mungu wahurumie wao wa vijana, maana wanapotea. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya hawa wote ambao wanatamani kuiponya Tanzania na kuiponya Arusha. Mungu wa mbinguni, naomba uwatembelee. Asante hata kwa ajili ya wale wanaotoa kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu Arusha, kwa ajili ya kazi ya Mungu Tanzania. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, damu ya Yesu iende mlango kwa mlango. Damu ya Yesu iende Mungu wa mbinguni, nyumba kwa nyumba, ikakomboe, ikaponye, ikaokoe kila atakaye kurudia wewe Mungu. Tanzania ikapate kuponywa na kuokolewa, maana Mungu anasema nimewasamehe dhambi zenu zote, nimewaponya na magonjwa yenu yote. Mungu wa mbinguni umesema, maana unajua mawazo unayotuwazia ni ya mema wala si ya mabaya, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Tutakapokutafuta kwa moyo wetu wote ukaonekane. Na hivi tumemimina mioyo yetu mbele zako Mungu, tumekutafuta kwa moyo wetu wote, ukaonekane Tanzania, ukaonekane Arusha, ukaonekane pale kwenye ile kanisa la Kitiangare pale Ngaranumbe mahali nimesimama, kuhakikisha ile anga la pale litapokea nguvu ya Mungu na damu ya Yesu ikiponya nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, mjane na yatima, vijana wale wote wakakombolewe, wakaponywe, wakaokolewe, wakafunguliwe, wakawekwe huru. Nchi yetu ikalete uamsho wa ajabu, watoto waokolewe, vijana waokolewe, wamama waokolewe, na kisha mwisho wa siku wakaione mbingu na wakatakaswe kwa damu ya Yesu kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.